Mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA Taifa, Sharifa Suleiman, amemshambulia vikali aliyekuwa katibu mwenezi wa CCM Taifa na balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, akimtaka kutoa ukweli kuhusu tukio la kupigwa risasi kwa mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu badala ya kujifanya mtetezi wa haki. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari, Sharifa amesema anashangazwa na kauli za hivi karibuni za Polepole zinazokosoa chama tawala na kutetea viongozi wa Chadema, ikiwemo kesi inayomkabili Lissu kwa tuhuma za uhaini. Sharifa ameongeza kuwa Polepole hawezi kudai kuungana na Watanzania wanaopinga dhuluma wakati akiwa sehemu ya waliokuwa wakihujumu Chadema kipindi cha nyuma. Humphrey Polepole ambaye hivi karibuni alijiuzulu nafasi ya balozi wa Tanzania nchini Malawi na kuvuliwa hadhi ya ubalozi, amekuwa akitoa matamko makali dhidi ya CCM na serikali, akisisitiza umuhimu wa haki, demokrasia na kutaka kesi ya uhaini dhidi ya Lissu iondolewe. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Ninastaajabishwa au nashangazwa na Bwana Humphrey Polepole. Bwana Humphrey Polepole ambaye ana msemo wake anasema tukatae wahuni. Ninashangazwa sana na Humphrey Polepole. Eti sasa hivi amekuwa akimpenda Tundu Antipas Lissu na kujifanya kuwa anamtetea, na vile vile sasa hivi Humphrey Polepole amekuwa akipenda Chadema na katika mazungumzo yake anajifanya kama kututetea tetea. Mimi niseme kuwa Humphrey Polepole, kama kweli unaaminisha hicho unachokizungumza kinatoka ndani ya nafsi yako na unakiri kuwa ulishiriki kwenye maamuzi mengi sana katika chama chako kipindi cha Magufuli, toka hadharani utuambie nani aliyempiga risasi Tundu Antipas Lissu. Tuambie na hili. Tumekuwa tukikusikiliza mambo mengi sana unaotuambia na tunakushukuru sana kwa kutusaidia mambo mengi tuliyokuwa hatuyajui, lakini bado tunahitaji kujua, utuambie nani aliyempiga risasi Tundu Antipas Lissu. Tunafahamu kuwa una nia ya dhati, lakini naomba utuambie ukweli juu ya hili. Hatutaki utupake mafuta kwa nyuma chupa tukijua kuwa wewe ni miongoni mwa watu ambao uliokuwa ukikihujumu chama kwa muda mrefu, na wewe mwenyewe unajua. Leo hii unasema, unatoka hadharani unasema tu Watanzania wakusamehe pale ulipokosea. Watanzania watakusamehe, lakini kwanza tuambie nani aliyempiga risasi Tundu Antipas Lissu. Vinginevyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, tuwapuuze wahuni, tuwakatae wahuni. Wahuni wapo kazini.